Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, ni mtumishi wenu Pastor Charles Ongoro. Ni masaa ya usiku, niko tu kwa nyumba, ningependa kukupa neno la usiku ambalo pia ni ufunuo wa roho. Ningependa kwanza kukupa kibwagizo nikikwambia ya kwamba wanadamu wana wivu, lakini hufikia mahali wivu ikaisha. Wakati mwanamke yuko hai, mumewe akimuona na mke mwingine, hata kama wanasalimiana, wivu inaingia. Na mwanamke naye akimuona mumewe na mwanamke mwingine, inakuwa wivu. Lakini siku ambapo wamefariki, mama amekufa akipelekwa mochari, pale mochari anaingizwa, analazwa na wanaume wote na hakuna wivu wowote, maana mochari hakuna ya wanaume na wanawake. Naye mwanamume naye anaingizwa kwa mochari, mwanamke anaingizwa kwa mochari. Hakuna wivu, hata ukikuta amelala na mwanamume ama amelala na mwanamke, hakuna wivu. Kwa nini msiwe na wivu mpaka mochari wa mama? Ukiona mume wako na mwanamke wivu, mbona akifa akiwa pale mochari huoni wivu kulazwa karibu na mwanamke? Wewe mwanamume una wivu na mkeo, mbona akifa huoni wivu kulazwa karibu na mwanamume? Eh? Wapendwa, tuondoe wivu, tujue kwamba sisi tuko hapa duniani, tumekuja kutembea katika mwili, wacha tutengeneze ya rohoni. Tuondoe wivu ya kwamba ukimwona mke wako na mtu ushaingiza mambo na uzinzi na nini. Wengine hata wanasalimiana ni biashara tu, lakini hakuna lolote baya kama uzinzi. Zingatia hiyo na itakusaidia. Ninapeana ujumbe wa jioni ya leo ambayo ni pia ni ufunuo wa roho. Leo tunataka kujua chumvi inamaanisha nini katika ufunuo wa roho. Kuna watumishi bado wanatumia chumvi physically, wanakuuzia chumvi, wanakupa chumvi ukaweke kwa nyumba, ukarushe kwa nyumba. Leo nataka nitafute ufunuo wa chumvi, nikitembea na wewe kwa Biblia, nikikufunulia vile ilivyotumika wakati wa kale na vile inavyotumika hivi sasa, kwa sababu chumvi ilitumika kweli wakati wa kale, lakini ilikuwa inaahirisha ama inaashiria kitu ambacho kitatendeka baadaye katika ufunuo wa roho. Wacha niende kwa Mambo ya Walawi 2:13. Nitasoma tu nikikugusia vipengee, alafu baadaye nitamaliza katika ufunuo. Mambo ya Walawi 2:13 nasema hivi: tena kila toleo la sadaka yako ya unga utatia chumvi. Yaani kila unachomtolea Mungu utatia chumvi. Wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Yaani kila sadaka unayopeleka wakati huo wa agano la kale, usiache kupeleka chumvi la agano. Mbona ni chumvi ya agano? Hii chumvi ya agano inaashiria nini? Mbona watu wanashindwa kuelewa ufunuo tu wa chumvi ya agano? Ni maagano gani yanafanywa na chumvi ya kawaida inayoonekana kwa macho? Hapa kuna kitu zaidi ya agano la chumvi. Inaenda mbele ikisema, utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Yaani kila matoleo unayotoa ilikuwa utatoa chumvi. Hii chumvi ni nini? Hii chumvi lazima kuwe kuna kitu inaashiria. Sio kwenda kununua chumvi dukani, alafu ukishainunua uje uipeane ati ndio unaweka juu ya sadaka yako, ama unauzia watu, ama inasaidia kitu. Lakini kuna kile chumvi inaashiria na ile inasimamia. Leo tunaenda katika ufunuo wa roho tujue chumvi ni nini. Mambo ya Nyakati wa Pili 13 mstari wa 5. Mstari wa 5 inasema hivi: Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi? Kumbe Daudi naye alipewa ufalme na baba ndani ya Israeli. Daudi alipewa ufalme ndani ya Israeli na Mungu kwa agano la chumvi. Walikuwa na agano na chumvi ya kawaida kweli? Ilikuwa ni maagano ya chumvi ya kununua dukani? Wacha usonge na mimi ukapate kutembea na mimi. Naenda kwa kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili nitaanza kufunua hapo. Wafalme wa Pili 2:19 inasema, watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali hapa mjini ni juu sana, mahali pa juu pa mjini ni pazuri sana kama Bwana Mungu alivyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Wakamletea, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Elisha anachukua chumvi anaweka katika maji. Ni kweli kabisa alichukua chumvi ya kawaida, lakini ilikuwa inasimamia kitu. Elisha anachukua chumvi anaweka katika maji. Maji ni neno, na anaweka chumvi katika maji ili maji ya mji yawe masafi. Alafu anasema akachukua chombo kipya. Chombo kipya hapa ni agano jipya. Huyu ni Elisha, na haya ni unabii ambayo alikuwa anaweka kwamba kutakuja siku ambapo watu watakuwa na agano jipya, na maji yanasimamia neno. Tukija kwa ile chumvi inayowekwa ndani ya maji, alafu maji yaache kupooza, maandiko yanasema ile chumvi kawekwa ndani ya maji katika chemichemi. Chemichemi ni mahali kuna maji, na maana ya chemichemi ni kanisani. Sasa anaweka ile chumvi katika ile chemichemi ili maji yaache kupooza. Hivi leo Roho Mtakatifu akiingia ndani ya kanisa, watu watanena kwa lugha, watu watatoa unabii, walimu utafanyika na kila kitu kitafanyika, riba baba, watu wataongea kwa sababu neno limewekwa chumvi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huu ni ufunuo tu ya kwamba maji ni neno na chemichemi ni kanisa, alafu ile chumvi ni Roho Mtakatifu. Watu walikuwa wakisoma neno kavu, lakini sasa wanaambiwa waeke chumvi, ambayo chumvi ni Roho, neno lipate kuwa na Roho Mtakatifu, tupate ufunuo kama huu tulio nao leo. Lakini wakati huu wa Elisha aliweka